Assalamatu min alalami wal asqami wal aujai wal ahzani. Salama katika dunia ni mtu kusalimika, asalimike na maumivu katika mwili wake, asalimike na maradhi katika kiwiliwili chake, asalimike na maumivu katika kichwa, na asalimike na huzuni mbalimbali ambazo zinampata katika maisha yake. Mwanadamu anapokuwa amesalimika na hivi vitu vinne, huyu ana afya katika dunia. Ukitaka kujua nafasi ya afya njema ulionayo, watembelee wagonjwa, ndio utajua wewe umebeba nini. Lakini njoo kwenye mitaani, ni wangapi watu tunaoishi nao wamewekewa masharti ya kula vyakula? Inawezekana akawa na pesa nyingi, anakula anachokitaka, lakini daktari anamwambia chakula fulani hapana kula, usitumie soda. Wewe una soda yako maalum, ukitumia juisi isiweke sukari, vyakula vile vitamu vitamu, nyama hapana kuweka chumvi. Lakini wewe mwenzangu mimi unapiga tu. Lakini masikitiko makubwa ni pale baadhi ya wanadamu wanatafuta namna ya kuikosa afya njema. Kuna vijana wengi ulimwenguni amebaki kama lebo, amebaki kama mua, ambao mua unakufa na utamu wake kwa kujisababishia. Akienda bafuni, akienda chooni, anafanya masturbation. Sasa akishajichua, wanasema wataalamu, anayejichua sehemu yake ya siri, ile sehemu ya mbele ya juu, ngozi yake ni laini, ikisuguliwa ile ngozi inakakamaa, inasinyaa, hawezi kuwa na hamu la tendo la ndoa. Anajitafutia kuishi kama mua. Unaishi kwa tabu, utakaa unalia, hauna kutunza, hauna mwenzako. Ulikuwa ni mzima, wajitafutia maradhi. Ni wangapi vijana kwa umri wao, lakini ni wazee kwa sababu ya kunywa pombe. Kijana miaka 30 ameshaoza, uso huu umetepeta, nguvu hana. Kwa nini? Anaamkia kilabuni, anashinda kilabuni, akiamka asubuhi alishalewa tayari. Miaka 35 mtu namtazama, mvi zimeenea tayari, kazeeka, nguvu za mwili hana. Maskini ya Mungu anatafuta sababu ya kukosa afya. Huwezi kujua nafasi ya siha ulionayo mpaka uikose. Ukikosa ndio unajua kwamba kumbe nipo katika neema.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
وفيه